Karibu Tuzo Online.
Ambayo yuko nayo Zimbwe, lakini pia upande wa kulia amecheza Jimson Mwanuke, ameanza, hakuwa na hiyo intensity kama alivyoingia Shomari, na tumeona mabadiliko yakaleta yakaifanya ya mechi imebadilika, na mwisho wa siku Simba ameweza kusawazisha. For me, second half was better.
Tuzungumze kwa upande wa Al Hilal ambao hawa ni wageni, lakini wao ndio walioomba mechi ya kirafiki. Kwa mechi ya leo, wapi walikuwa ni bora zaidi kuliko Wekundu wa Msimbazi Simba?
Hata mimi pia nina mashaka na Al Hilal namna ambavyo wamecheza, na nikirejea kwenye group lao Mamelodi Sundowns, Al Ahly kutoka Egypt, kama hii ndio intensity ya mchezo wao, sitashangaa kuwaona wakishia kwenye hatua ya makundi. Siwaoni kama wanakwenda quarter final. Nikiangalia Mamelodi wanavyocheza, nikiangalia Al Hilal, Al Ahly wanavyocheza, unaona namna gani ambavyo wanakwenda kustruggle kwenye group lao. Lakini wana Floyd Ibenge ni mwalimu ambaye ana uwezo, tumemuona akiwa na AS Vita, lakini baadaye AS Berkane. Anaweza akawa amezitumia hizi game kama lesson na kwenda kubadilisha yale mapungufu ambayo yametokea kwenye hizi game kuelekea kwenye group stage dhidi ya Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns.
Al Hilal waliomba mechi za kirafiki na mmoja kati ya timu zinazotoka hapa Tanzania, Namungo, Azam pamoja na Simba, na ligi ya Tanzania inashika nafasi ya 5 kwa ubora. Nadhani kipi hasa kimewavutia zaidi? Je, ni kuingia kwenye top 5, top 10 wakiwa wanashika nafasi ya 5, ama Tanzania sasa hivi kuna ushindani wa hali ya juu kwenye michuano ya klabu bingwa?
Oh, Yanga wako kwenye group stage Confederation. Na wanakwenda kule kama favorite, yani kwa namna ambavyo Yanga wamecheza, nikirejea ule mchezo dhidi ya Club Africain inatosha kuunambia kwamba Yanga wanakwenda kwenye Confederation Cup kama moja ya timu ambayo inatazamwa kuweza kushinda hii taji kwa namna ambavyo wanacheza quality, lakini pia kwa mtu kuwa na mtu kama Nabi inatosha kuniaminisha kwamba wanaenda kufanya vizuri. Lakini Simba wanakwenda kwenye group stage ya klabu bingwa. Hakuna mtu ambaye hajui performance, hajui quality ya Simba wanapokuwa kwenye hayo mashindano. Inawezekana Simba wasikupe game nzuri kwenye mechi za ligi, lakini inapokuja mechi za kimataifa ni Simba ambayo mara nyingi hapa kwa Mkapa slogan ni ile ile, point tatu muhimu, kutafuta quarter final. Kwa hiyo sio tu Al Hilal, kwanza kwa ukanda wa CECAFA, kila timu, kila mchezaji ana wish kuja kucheza Tanzania. Kwanza ni ligi ambayo ina malisho mazuri, lakini ukiacha kuwa malisho mazuri, ukiwa Tanzania utakuwa maarufu kwa sababu ligi yetu miongoni mwa ligi tano Afrika ambazo zinakwenda live. Kwa utaonekana tu. Usimuone Aziz Ki, quality yake anaweza kucheza hata Moldova, Malta, Latvia, Montenegro, Serbia. Anaweza kwenda kucheza kwenye vilabu vya huko, lakini ameopt kuja Tanzania kwa sababu ni ligi ambayo inaonekana. Kwa hiyo kwa sasa ligi yetu imekuwa sana, ndio maana hata teams zinatamani kuja kucheza na vilabu kutoka katika ligi yetu.
Simba klabu bingwa, mwakilishi pekee, lakini Yanga kwenye upande wa shirikisho. Upande wa Simba naona majeruhi yanazidi kuongezeka. Hii inaleta picha gani kwenye michuano ya klabu bingwa kiufundi zaidi?
Oh, kuna ka statement mara nyingi wachambuzi huwa tunapenda kaongea.
Ndio.
Kuna tofauti kuwa na deep squad sawa, lakini unaweza ukawa na deep squad lakini hauna quality. Yaani unaweza ukawa na kikosi kipana lakini hakina ubora. Sasa kupitia hii situation ambayo wanapitia wachezaji wa Simba kupata injury, itakwenda kutuonyesha kwamba kweli wana deep squad with quality au wana only deep squad ambayo haina quality. Kwa hiyo mwalimu atawatumia wachezaji ambao wapo kama backup wa wale ambao wamepata injury kumpa kile ambacho anakihitaji kwenye hizi game. Kama wataweza kudeliver, labda ameumia Baleke akaja labda kama leo ameingia Habibu, nimeona amescore, akalaba akadeliver, na watu wengine kwenye maeneo tofauti ambayo yana injury wakadeliver, basi tutasema Simba wana deep squad na sio tu deep squad, deep squad ambayo ina quality players.
Ila kwa jicho la kiufundi ambao umeulitizama, nadhani Simba wana squad zote mbili ambazo ni bora zaidi kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa.
Aishi Beno, Shomari, bahati mbaya Iza Simuoni, Zimbwe Gadieli, Inonga, Joashi Sawadogo, Mzamiru Kanuti, Juu, Chama, Ntibazonkiza, yes, wanakwenda kushindana.
Kwa tutegemee kuiona Simba tena ikiingia hatua ya robo finali.
Sio 100%, ila wanaweza kufanya.
Inawezekana.
Vipers, Wydad, Raja Casablanca, Wydad, Oloya. Vipers, Wanakwenda quarter final.
Wanaenda.
Yes.
Tuzungumzie kiwango cha Sawadogo kulingana na jinsi ambavyo umemtizama leo.
Kwa ukilinganisha na game ya kwanza, ukilinganisha game ya kwanza na leo, leo amekuwa na siku nzuri, ni mzuri kwenye kupiga short passes, ana anticipate matukio, lakini pia anajaribu kupiga long passes. Changamoto pekee ambayo naiona kwa Sawadogo ni fitness, ana lack game fitness. Kama atapata muda wa kucheza akajua namna ambavyo wenzake wanacheza, akajua akapata chemistry nzuri, ni mchezaji ambaye anaweza kuwasaidia Simba.
Ile masuala ya kujaribu jaribu kwa sasa hivi Tanzania kama vile yanarudi kwako kama mchambuzi, ili swala nadhani lina afya kwa vilabu vya Tanzania kujaribisha wachezaji.
Alhamdulillah, siku hizi tumebadilika. Zamani tulikuwa tunafanya trial, siku hizi hatufanyi trial. Do you remember Simba wamewahi kufanya trial kwenye kombe la Mapinduzi, wachezaji sijui saba walikuja hapa, sijui na Nyoni Moyo, sijui nani, kama wachezaji saba hivi. Yes. Sasa hivi tumekuwa tunawafanyia direct transfer bila trial. Tumepiga stage. Yaani Aziz Ki kuja kwa trial, Sawadogo kuja kwa trial, Bareke kuja kwa trial. Tafsiri yake tunapiga hatua.
Tumalize na Chama. Mashabiki ni kama vile wamemkabidhi uaminifu Clatous Chota Chama, na kuna maneno mtandaoni na mitaani kwamba tayari kocha Robertinho ameingia kwenye mfumo wa Chama na sio Chama kaingia kwenye mfumo wa kocha. Hili swala hili ambalo linaendelea mitandaoni, kwako lina ukweli?
Mohamed Nabi, Mbwana Makata, Tiele Timana, yaani nikitaja makocha wote wa ligi kuu wa vilabu vile 16, hakuna hata kocha huyu mmoja katika hivi vilabu 16 ambavyo viko ligi kuu. Lakini pia nikienda labda Zesco, Zanaco na timu zote zina ubora, zenye ubora Zambia. Lakini pia nikienda Uganda, nikienda Kenya, Chama yuko na utofauti wake bro. Hakuna kocha ambaye anaweza kusubutu kumweka Chama kwenye bench. Quality, ule uwezo wake wa ku create chance, yeah, the most creativity player kwenye ligi yetu. Nasubutu kukwambia the most creativity player. Inawezekana kuna wachezaji wana talent, yes. Stéphane Aziz Ki, man is a baller, lakini ukienda kina George Makanga, lakini unapokuja kwenye swala la Chama, ile creativity yake kwenye final third, hakuna kocha yoyote ambaye yuko kwenye ligi kuu atamani kuwa na mtu kama yeye kwenye timu yake.
Kwa hiyo majibu kamili kwamba Robertinho ameingia kwenye mfumo wa Clatous Chota Chama.
Of course yes, 100 sure. Ni swala la Chama, ile creativity yake kwenye final third, hakuna kocha yoyote ambaye yuko kwenye ligi kuu atamani kuwa na mtu kama yeye kwenye timu yake.
Kwa hiyo majibu kamili kwamba Robertinho ameingia kwenye mfumo wa Clatous Chota Chama.
Of course yes, 100 sure.
Bwana, shukuru sana Khalid Chukuchuku.
Okay, poa poa poa.